Hutaki kwenda AU, Bondo iko open. Enda. Hakuna maneno ya kupembeleza Raila saa hii.
Umeuliza swali kabla
Hakuna, hakuna. Hakuna.
uende Mr.
Mimi ndio nimeongea.
Jibu swali. Wanakuuliza swali.
Mosha ako na swali.
Mr. Speaker, asante sana.
Swali yako short.
Mr. Speaker, asante sana kwa kunipea hii nafasi. Mimi naitwa Nuru Okanga.
Maloba,
Nataka niambie Dennis ama Deno, nataka kuinform before niingie kwa mada ya kwamba kutoka mwaka penye Moi alikuwa Kibaki, Moi alikuwa president, Raila ndiye alikuwa anaongoza hii nchi mpaka leo hii bado Raila ndio remote ya State House.
from him. Tiringinyi, Pinga, Commander, Chief,
Upende usipende, ulie usilie, Raila ndiye ako State House.
ai, uende huko.
Kaa chini bwana, nakupiga ngumi wewe. Wewe. Mr. Speaker, Raila Odinga ako sawa kwa sababu yeye ameona nchi inaenda mahali pabaya. Amewacha hawa watu nafasi wafanye kazi, but hawafanyi kazi. Ukiona hawa masiasa wale wamefutwa, ni mabroka wote walafi. Mtu kama Aisha Juma ni kutingiza matako kule Kilifi na hakuna kitu anafanya. Omanga mliona kwa social media amepanua matako anakuliwa. Hiyo ndio kazi tu walichaguliwa wafanye. Mr. Speaker, I'm the one of talking. Mr. Speaker, I'm the one of talking, but I'm not withdraw. That is statement. I'm not withdraw. Thank you, Mr.
Don't say you can.
Speaker. I'm not to apologize, but I'm withdraw.
That is you can.
Nime withdraw. Mr. Speaker, Raila Odinga tunamshukuru kwa sababu huyu mzee anaona mbali.
Yes.
Alipea watu nafasi wa kufanya kazi.
Penye kiwete.
Tunataka Raila Odinga. Tunataka Raila Odinga. Ruto akitengeneza cabinet aweke 50%, 50%.
66
Kama sio hivyo ataongoza hii nchi na amani.
kabisa.
Na akitaka kukonda anyime Raila parastatal.
Akonde na konde.
Wakati Uhuru alikuwa anakonda, alikuwa amewacha Raila. Wakati Raila alimkaribia, Uhuru alinona mpaka kitambi ikatoka. So njia rahisi ya Ruto kuongoza nchi, lazima Fred Matiang'i awekwe kwa education,
Hakuna
Wycliffe Ambetsa Oparanya finance, ndio hii serikali ikuwe sawa.
kama usafanya kwa serikali sawa, kama sio wewe
Mr. Speaker, nitaendelea kwa kusema hivi. Tumeona IG Koome amejiuzulu ati wanadanganya Wakenya baada ya kuua watu, alafu anajiuzulu na ameua watu. Makaburi ziko Lang'ata, ameua Koome, ameua na anasema ameresign kazi. Hiyo ni plani ya Ruto, amemwambia we resign. Sisi si wajinga, na nilisema kwa hii bunge nataka challenge na Koome na Kindiki. Saa hii ni raia kama mimi, saa hii ni raia mimi kama Nuru Okanga niko tayari kufesa Kindiki ngumi. Sio challenge ya kukimbia mbio, ni ngumi. Saa hii ni raia, ana gari ya serikali, ana bendera, mimi pia sina bendera. Sasa Kindiki na IG Koome, kwanza wanawapiga wote wawili, mmoja mmoja atanilemea, wote wawili, na Bungei watatu. Bungei ndio baada yako kwa hiyo kiti, na wembe yako iko inakuja. Raila Odinga, fyeka hao wezi. Mr. Speaker, huwezi niambia mtu kama Murkomen mshahara yake ni 70,000 per month, anavaa saa ya 900,000. Are you mad?
zungu kubwa.
Murkomen, are you mad? Not you, not you. Yeah, not you. Murkomen.
Are you mad?
Are you mad, Murkomen?
Are you insane?
Mshipi mtu anafunga ya 40,000. Kiatu 800,000. Yaani Murkomen alikuwa anatembea amevaa 1.2 M na anatuambia yako kwa serikali.
Tumeona Mr. Speaker, nikimalizia, huyu CS Moses Kuria mwenye aligonjeka akaweka miguu ya plastic. Najua Kuria anaanga miguu korili, ako na miguu ya plastic. Anasema jana ati wakimwaga mboga yeye anamwaga unga, ati hii serikali bomoleo ianguke chini, wako tayari kwenda kwa election. Nauliza Kuria, wewe ulikuwa kwa kiti gani? Ulisimama kiti gani? Enda nyumbani. The same same huyu Muoria Aden Duale alikuwa anaongea ni kama siku moja hataenda nyumbani. Aden Duale, sasa wewe ni mjinga, ulisimama MP ukapita, ukajiuzulu, ukapewa kiti tena, hiyo kitu umepoteza. Useless. Nyinyi ni maraia.
Useless man.
Useless man, idiot man. And Mr. Speaker, therefore, katika Mr.
Therefore,
Speaker,
therefore,
nimeona mama mwingine kule Ukambani. Yule mama anaitwa nani?
Kipchumba.
Eh? Malonza. Malonza alimesema jana na baada ya katwiti leo ati ile pesa ambayo ako nayo maGen Z wanaweza kula mpaka wawache, hawawezi maliza. Nataka niambie government ya Ruto, kama wamefuta watu kazi na wako na haja na Wakenya, kila mmoja CS mwenye alifutwa kazi aitwe kwa Senate, wamuoji pesa yake ako na ngapi na mshahara yake alikuwa anapata ngapi. Hiyo ndio kitu ya maana. Saa hii tunataka kudeal na watu personal. And Mr. Speaker, tumesema tukipata Charlene Ruto TikTok tunamuitia Gen Z.
Anatumanga gift
Atakutumianga wewe. Mr. Speaker, nchi yetu ya Kenya iko mahali pabaya, haiko sawa.
kabisa.
Unapoangalia venye vitu zinaenda, ndio mara ya kwanza president kushuffle kabineti yote, amewacha Musalia Mudavadi.
Safo.
Unajua Musalia Mudavadi ni mwaminifu.
Anakula
Angekuwa Musalia Mudavadi angekuwa msichana, angekuwa anakula fea ya watu.
angepata hata bwana.